Say that as a member of parliament for Tinderet constituency and chair education and also chair of the Kalenjin caucus, I want to speak on behalf of the Kalenjin nation and more importantly the elders that kesho tutaenda kama viongozi kutoka eneo hili la Kalenjin wote. Tukienda kule tunaenda kutoa rambirambi zetu kwa jamaa, ndugu na marafiki ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Tunaenda huko na huzuni kuu kwa sababu yeye alikuwa kiongozi wa Jamhuri ya Kenya na yeye ndiye kiongozi ambaye ameweza kushikilia hii nchi hata katika msukosuko nyingi ya kisiasa. Tunajua Raila Amolo Odinga alifanya kazi vizuri na Rais Daniel Moi. Kufika hapo 2008 aliweza kukubali na kuacha nia zake za kupigania urais na akashikana na Mwai Kibaki. 2013 akashikana na Uhuru. Juzi pia ameweza kushikilia William Samoei Ruto. Tunaenda huko na huzuni kubwa kwa sababu tumepoteza kiongozi mkubwa sana. Pia yeye kama kiongozi wetu tunapeleka ndume karibu 80 kwa sababu yeye aliishi miaka 80. Tunapeleka ndume kwa sababu yeye alikuwa mwanaume, yeye alikuwa mtu jabali, yeye alikuwa kiongozi ambaye Kenya mzima walikuwa wakimsikiza. Na tunaenda huko kuomboleza na yeye, tunaenda na wazee, tunaenda na viongozi, senators, wabunge, governors. Tukifika kule tunaenda kwa niaba ya jamii ya Wakalenjin zaidi ya watu milioni 6 ambaye tunaenda kusema pole kwa jamii ya Raila, watu wa Nyanza, watu wa Kenya, rais wetu, na tunasema siku ya kesho na kwenda mbele, umoja ambaye inayo Raila ameweza kuunganisha Kenya iweze kudumu sasa na hata siku za baadaye. Na tuambie watu wetu, umoja ambaye tumeona katika serikali hii inaendelea na inaweza kudumu, na tushikilie serikali hii yetu ya Rais William Samoei Ruto sasa na hata baada ya 2027. Tunajua Kenya ni moja na Kenya ni kubwa kushinda sisi. So sisi hiyo tu ni kuonyesha kazi ambaye wazee wetu, hii ng'ombe yote imetolewa na watu wa Kalenjin. Na hii ni kudhihirisha kwamba urafiki wetu si ya sasa tu peke yake, ni ya sasa na hata siku zijazo. Pole kwa jamii, pole kwa watu wa Nyanza, pole kwa Raila Amolo Odinga na rais wetu kwa kumpoteza rafiki na kiongozi wa jamhuri.
For the great people of Nandi Hills constituency in Nandi County. Today, here we are with the leaders from the Kalenjin Nation as we come together to mourn the loss of a great leader, Raila Amolo Odinga. We as a community, all the way from Mount Elgon, Trans Nzoia, Baringo, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Nakuru, that is the Central Rift, South Rift, Bomet, Kericho, Nandi, have come together as leaders to mourn with the people from Nyanza, to mourn with Kenyans on the very unfortunate event that happened in our country. We've been engulfed deeply on the loss of Raila Amolo Odinga. In the same spirit, therefore, we as a community of Kalenjin, the leaders from Kalenjin Nation, as we extend the hand of friendliness at this very difficult moment, as we embrace the people, particularly those from Nyanza region, we as a community will tomorrow be going to Nyanza, to Bondo, the home of Raila Amolo Odinga, and we are taking a gift of a minimum of 80 bulls or 80 cows. This is to just extend a hand and appreciate indeed what Raila Odinga has done to this country. Much more, we remember in 2008, we became very close friends. Despite the political challenges, the deep friendship between the people of Nyanza and the people of Rift Valley remain intact.